Damu ya Kristo tunakuinua, kwa damu yako iliyo hai, kwa uzima ambapo umetupea na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Sisi wetu na Baba wetu tumekuinua, tena tumekupa utukufu, tena tumekupa sifa, tena tunakupa ushukurani zote kwa sababu ni zako ufalme. Asante kwa sababu umekuwa wa kutupa uhai bure, wa kutupa Bwana wa mbinguni pumzi za kupumua, Bwana wa mbinguni bure. Tuko na sababu ya kukuinua asubuhi ya leo, ya kukupa heshima asubuhi ya leo, ya kukupa sifa asubuhi ya leo. Kama si neema yako, kama si upendo wako Baba, sisi tungekuwa wapi? Hata wengine labda tungekuwa tumezikwa na tumesahaulika, Bwana. Lakini kwa neema, kwa upendo Baba, angali tuko hai kwa ajili ya utukufu wako, tutasema asante. Tunapotoa neno lako, tupe ufahamu, tupe kuelewa, tupe kuelewa na kufahamu kwa ajili ya utukufu wako. Atakaposikiza neno hili, msaidie kuelewa na kufahamu. Tukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Nataka kusoma kitabu cha Ayubu 19 verse number 25. Ayubu 19 verse number 25 inasema hivi: najua kwamba mkombozi wangu yu hai, naye kwamba mwishowe atasimama juu ya nchi. Verse number 26. Nami baada ya ngozi yangu kuharibiwa, bado nikiwa na mwili huu nitamuona Mungu. Nikiwa na mwili huu nitamuona Mungu baada ya ngozi yangu kuharibiwa. Nataka tusemesane kuhusu mtumishi wa Mungu ambao ni Ayubu. Ayubu ni baada ya yeye kuteswa na kuweza kuwa kwamba ana tumaini ambapo ni ya kuishi tena. Na baada ya Ayubu kuteswa, kama kwamba ameona maisha yake yamefika mwisho na maisha yake imekuwa aelewi aende mbele. Jika na kwamba wewe umejai kuwa mahali unashindwa kwamba niende mbele, niende nyuma, nisimame, nikufe, nizikwe, hata uoni udhamana wa kuishi. Unaona kwamba mimi maisha yangu mahali imefika, kuliko kuishi ni heri kufa. Unajua Ayubu sasa wakati anasema kwamba baada ya ngozi yangu kuharibiwa na baada ya mwili wangu kuharibiwa, najua mkombozi wangu angali yu hai. Ni baada ya Ayubu kuona kwamba kuliko kuishi ni heri kufa, kuliko kukaa ni heri kukufa, kuliko kukaa kusema kwamba anaomba kukaa. Unajua kuna mtu anaomba kuishi ama kuna mtu anaomba uponyaji. Sasa Ayubu ni baada ya kuona kuliko kuomba uponyaji ni heri niombe nife, sababu ya ile mateso niko nayo. Kwa hiyo kuliko kuomba niweze kuongezewa miaka, heri kuomba nipunguziwe miaka. Sasa Ayubu alikuwa amefika mahali kama hapo. Kaona kwamba sasa mahali nimefika, kuliko kuomba niongezewe miaka, heri niombe miaka ipunguzwe, ili niweze kuondoka katika taifa hili, ili niweze kuondoka katika dunia hii. Sababu Ayubu ameharibiwa ngozi, amekuwa na majivu, majivu ikifimba ndani ya mwili wake inaweza kupasuka. Unajua mafimbo ni vitu inaitwa, yaani ni vitu ambavyo zinakuja ndani ya moyo, zikiingia ndani ya mtu zinaweza kufura. Zikifura zinalipuka pa. Na wacha nikwambie, kama hujai kugonjeka jifu, jifu ni chungu sana. Kama mtu anagonjeka jifu moja, analia kama mtoto. Ayubu alikuwa na majifu mingi, si moja, si moja. Na ujue hiyo majifu zote, hiyo mauchungu zote alisikia. Maandiko yanasema kwamba hakusahau na Mungu muumba wake licha hiyo majifu. Lakini jua kwamba ni majifu mingi. Jua kwamba ni mgongo yote imemea. Jua kwamba ni mgongo yote imemea, na miguu imemea, na mikono na uso na macho, amejaa majifu. Nikuulize swali moja, unataka kuimagine alikuwa anasikia uchungu kiasi gani ya hiyo majifu yote inapotoboka ndani ya mwili wake, inapoanza kufinywa ndani ya mwili wake, unafikiri alikuwa anasikia aje ndani ya ngozi? Na maandiko inasema kwamba baada ya ngozi kuharibiwa, Ayubu akasema baada ya ngozi yangu kuharibiwa hii, bado niko na tumaini nitamuona Kristo. Bado niko na tumaini nitamuona Kristo. Naongelea mtu ambapo ametupa tumaini ya maisha. Mtu ambapo amefika mahali akasikia hii magonjwa imekuwa mzito. Mtu ambapo amesikia kwamba hii maisha imekuwa mzito. Mtu ambapo ameona kwamba hawa watoto wangu wamefika mwisho. Mtu ambapo anaona kwamba hii ndoa yangu imefika mwisho. Mtu ambapo anaona kwamba hii kazi imenisumbua. Mtu ambapo anaona kwamba hii ndoa haina tumaini ya kuvuka tena. Mtu ambapo anaona maisha yangu siwezi pokea uponyaji. Mtu ambapo aliyo ndani ya ICU, ni mtu ambapo ndani ya Kenyatta. Mtu ambapo Ako ndani ya Yesu anaona kwamba mimi ni heri kufa kuliko kuishi. Mtu ambao anaona sina pumzi anawekwa pumzi na mipira. Mtu ambao anabeba dawa ndani ya mdomo yake. Mtu ambao anaona kwamba talenti yake ama karia yake iliweza kudaifatiwa, anaona kwamba siwezi fufuka tena, siwezi pata tumaini tena. Ayubu anatangaza neno hili kwamba baada ya ngozi yangu kuharibiwa, najua mkombozi wangu angali yuko hai, angali yu hai, na atasimama juu ya nchi aweze kunitetea. Atasimama juu ya nchi atetee madhabahu, atasimama juu ya nchi akutetee wewe. Ya muhimu ni kumwamini na kuto kumdhihaki. Ayubu hakuweza kudhihaki Kristo, bali alimwamini. Lakini jua kwamba saa hiyo Ayubu anasema hivyo hana bibi, saa hiyo anasema hivyo ana watoto, saa hiyo anasema hivyo ana pesa, ng'ombe zimeisha, mbuzi zimeisha, ngamia zimeisha, masamba zimeisha, vitu vyote zimeisha. Ako na nguo iko kwa mwili, ana kitu kingine. Wewe ni mzuri uko na nguo kwa nyumba, wewe ni mzuri uko na nguo ya kuchenji. Ayubu hakuwa na nguo ya kuchenji, alikuwa na kitu kingine amebakisha. Alikuwa hivyo ako ndivyo ako, na ni mtu alikuwa na mali na sasa ana. Mtu alikuwa na vitu sasa ana. Kisa baada ya hiyo mambo yote, sasa ujiulize swali, wewe waweza fanya mtihani kama huo na uweze kustahimili na uweze kuamini kwamba Kristo Yesu atakurejeshea kiliyopotea, atakupea kile ambapo kiliyopotea, atakurejeshea. Ayubu akaamini. Ayubu alipoteswa, jinsi alivyokuwa anazidi kuteswa, sababu ya kusikia sauti ya Mungu na kuamini Mungu. Unajua Ayubu lazima alikuwa anasikiza sauti ya Mungu na kuamini Mungu na kusikiza ndoto, kusikiza maono. Hata watu wakimwambia tusi Mungu ukufe, hata bibi yake akamwambia tusi Mungu. Unajua hakuna mtu advice wa karibu, hakuna mtu anakupea advice karibu kama bibi. Bibi ndiye anatuma kwamba upotee. Sasa bibi ndiye anakuambia kwamba sikiza Mungu hapa, anakuambia kwamba utusi Mungu ukufe. Hakuna mtu anaweza tuma ukose uzima haraka kama mke wako. Kuna mtu anatuma ukose uzima haraka kama mume wako. Kuna mtu anatuma ukose uzima haraka kama mtoto wako. Kuna mtu anatuma ukose uzima haraka kama familia yako, familia yenu, sababu ndio wao karibu na wewe, na wanapokuambia kitu kinagonga ndani ya moyo, wanapokuambia kitu kinaitingiza imani yako, wanapokuambia kitu unasikia ni kama hakuna Mungu. Kati ya Ayubu aliambiwa tusi Mungu ufe na bibi yake. Hiyo impact si rahisi, hiyo impact si rahisi, hiyo impact si rahisi. Sababu lazima bibi Ayubu alimwambia, angalia ng'ombe zimeisha, angalia mbuzi zimeisha, angalia umekuwa ukienda kanisani, angalia hujasaidika. Bibi akashawishi Ayubu, akamwambia mambo mingi, akaweza kumshawishi kama vile wengine wetu tunashawishiwa na mabwana zetu wale ambapo wametuoa, wanatuambia hakuna Mungu, wacheni kwenda kanisani, hii kanisa mumeenda sana. Wengine wanashawishiwa na bibi zao, bibi zao zinawaambia umenunulia pasta hii na hii, lakini hakuna kitu umesaidika, unashawishika. Lakini Ayubu hakuweza kushawishika, bado alijua baada ya ngozi yangu kuharibiwa, bado kuna Mungu yu hai. Baada ya ngozi yangu kuharibiwa, bado kuna Mungu atanizipisia ndani ya nchi hii, na mwisho anipe uzima wa milele ule ambapo hautaweza kuisha. Ni heri mtu yule atakapokubali kusikia sauti ya Mungu, akataa na sauti ya bibi, akataa na sauti ambayo ni ya Bwana, akataa na sauti ambayo ni ya wanadamu, asikize kwa Yesu. Mtu anaitwa Ayubu aliweza hayo mambo yote kwa sababu ya kusikia sauti ya Kristo Yesu hai. Akaelewa sauti ya Mungu itamwezesha mambo hayo yote. Na baada ya yeye kufanya hiyo mambo yote na kufahamu hiyo mambo yote, maandiko yanasema kwamba kitabu cha Ayubu 42 verse number 1. Ayubu 42 verse number 1 mpaka verse number 2. Ayubu akajibu, Bwana, najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote, wala makusudi yako haiwezi ikazuilika na mwanadamu. Ayubu 42 verse number 1 mpaka 2. Nasema hivi, Ayubu akasema, najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote, wala makusudi yako haiwezi ikazuilika na mwanadamu awaye yote. Ni baada ya Ayubu kuona ya kwamba ameteseka ngozi yake yote, lakini akajua kwamba Kristo aweza fanya mambo yote, wala makusudi yake haiwezi ikazuilika na mwanadamu awaye yote. Hapo ndipo Ayubu sasa akarudishiwa mali zake zote, na baada ya ngozi ya kuharibiwa akarudishiwa ngozi ingine, baada ya ng'ombe za kuharibiwa akarudishiwa ng'ombe zingine, baada ya ngamia kuharibiwa akarudishiwa ngamia zingine. Ile taimu yako imetumika na demon, ile taimu yako imetumika na mashaitani, ile taimu yako ambapo umetupa, ukiamini huyu Mungu aliyeaminiwa na Ayubu atakurejeshea Hiyo time, atakurejeshea hiyo miaka, atakurejeshea hiyo fedha, atakurejeshea hiyo amani. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Neno lako limesema kwamba tunajua waweza kufanya mambo yote. Baada ya Ayubu kuharibiwa na mwili wake kuteseka, bado ulimuinua kumpa tumaini na maisha yake ikabadilika. Pokea heshima na utukufu kwa sababu ya yoyote uliyetenda kwa ajili ya utukufu wako. Tunajua waweza fanya mambo yote Bwana, na wala kusudi yako haiwezi ikazuilika na mwanadamu yeyote, bali makusudi yako haiwezi ikazuilika na mwanadamu aliye anayepumua. Naomba msaada wa kupumua, hawezi zuia makusudi yako. Kapokea heshima na utukufu. Neno hilo mwenye atakapoisikiza akiwa barabarani, akiwa ndani, akiwa nje, akiwa ndani ya duka lake ama kazi yake anayefanya, uirehemu na umkumbuke, umpe ufahamu kwa ajili ya utukufu wako. Sifa na utukufu zikurudie. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen and amen. Asante. Mungu amani awabariki. Thank you.